Hello, habari za mchana mabibi na mabwana. Kama kawaida Mahenge Junior, leo nimerudi tena kwenu katika lile jukwaa letu la kukumbushana, sawa eh? Lakini leo mimi nitawakumbusha kuhusu kujivuna katika madaraka ama ile kuonea wengine kwa sababu ya madaraka yako. Nimegundua kuna watu wakipata madaraka wanapenda kuonea wengine. Sasa nikizungumza madaraka na yabeba in general, kwa ujumla. Unaweza kawa wewe ni baba, wewe ni mama, mwalimu, wewe ni polisi ambaye ni askari, hata kiongozi wa nchi. Yaani unapopata nafasi ya wewe kuwa kiongozi, tambua kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua uwe kiongozi kwa nafasi hiyo. Sasa usijivune sana, usiwe mtu mwenye jeuri, kiburi, si sawa. Unaona eh? Nimeona niongee haya kwa sababu unaona kuna watu wengi sana wamekuwa viongozi majeuri, yani watu ambao hawajali, lakini kwa sababu walijisahau kwamba Mungu ndiye amewapatia yale majukumu, madaraka. Leo wako wapi? Hawako katika uso wa dunia. Lakini leo wako wapi? Hao watu wengine wamefirisika kabisa, yani hawana mbele wala nyuma. Sasa tusiende huko, ni mbali sana. Lakini nataka nizungumzie kwa sababu kuna kisa fulani niliwahi kukutana nacho, ndicho ambacho kimenifundisha mimi hapa, nione nije mbele yenu kuwakumbusha nanyi. Nazungumzia mapolisi kwa sababu kuna baadhi ya mapolisi katika nchi zetu, au sio wote, baadhi ni waonevu, yani wanapenda kuonea raia kwa kutumia zile nafasi zao. Yani leo nataka niwazungumzie hawa kwa sababu hivi na hiki kisa ambacho nataka nikieleze kinaendana na watu hao. Tafadhali narudia tena, sio polisi wote. Polisi mnafanya kazi kwa weledi nchi zote duniani, lakini kuna baadhi ya polisi hawafanyi kazi kwa weledi, wanafanya kazi kwa ajili ya kujinufaisha, lakini wanafanya kazi kwa ajili ya yani kujiona kwamba sisi, yani mtu ile nafasi yake ya upolisi anaichukulia kwamba yeye ndio kama Mungu, aabudiwe, asujudiwe, yani ni mtu wa namna hiyo. Sasa ndio nataka niwakumbushe kwa maana kuna Mungu ambaye anaweza akakushusha moja wakati wote. Lakini la pili, kuna visasi. Yani visasi vipo katika, yani sisi binadamu tumeumbwa na visasi. Nazungumzia visasi kwamba unaweza ukanifanyia ubaya kwa maana wewe ni polisi, ukanipiga, ukanidhulumu, ukafanya chochote kwa sababu wewe ni polisi, na mimi nisiweze kuwa na uwezo, nisiwe na uwezo wa kufanya jambo lolote kwako, yani kulipiza, yani kukufanya kitu kwa muda huo. Lakini kumbuka mimi ni binadamu, kuna siku nitakuwa na nafasi. Sasa ndio nazungumzia hapa. Huu mkasa bana nilikutana nao Zambia. Umeona bwana, Zambia. Mimi nilikaa Zambia kama mwezi mmoja hivi. Nilikuwa natoka zangu South Africa, tulikuwa tumenunua gari na wenzangu tunaleta Tanzania. Lakini tuko njiani pale Lusaka, gari yetu ikapata matatizo, gari moja ikapata matatizo. Sasa kwa kweli tumejaribu kuitengeneza ile gari ikashindikana. Kwa hiyo tukakaa pale kama mwezi, tulilazimika tukae mwezi mmoja kwa sababu ya pilika za hapa na pale. Tulikaa pale mwezi mmoja. Ndio nikaja kupata hii au ama huu uzoefu. Sasa unajua pale ambako tumeharibikiwa kulikuwa na nyumba karibu yetu, kulikuwa na vijana wa kiume pale na yani kulikuwa na watu ambao tumeungana nao, kwa maana kama walikuwa ni washikaji zetu, baada ya walitusaidia na nini, mwisho wa siku wakawa washikaji zetu. Tukawa sasa hata kulala kwenye magari hatulali kwenye magari, tunalala kwao. Sasa wale washikaji ni vijana tu wadogo age zetu, lakini kaka yao alikuwa ameenda zao jeshini. Sasa huyo kaka yao inavyosemekana, kabla hajakuwa askari, umeelewa eh? Kabla hajakuwa askari, maana alikuwa anasoma primary, nadhani primary, secondary. Anadai kwamba kuna siku moja aliwahi kupita kituo cha polisi cha karibu yao hapo. Alikuwa anapita tu njia akakutana na askari. Yaani yeye alikuwa na mdogo wake, walikuwa wamenunua, wanasema wamenunua simu, unaona wamenunua simu. Sasa wakati wanakuja, unajua tena simu mpya, wanajaribu kuicheza chezea. Ile simu hawakununua dukani, yani walinunua kwa mtu, unajua mjini wameuziwa. Sasa wanacheza chezea. Sasa mwisho wa siku walivyopita pale, Wakawa na hadithia ni simu si hivi na hivi na nini, umenunua mjini huko. Lakini sasa unajua mazungumzo yalikuwa yanaendelea wanavyodai. Kufika pale kituo cha polisi kwa bado kama anaendelea kuhusu kuzungumzia simu. Sasa kuna polisi fulani alisikia yale mazungumzo, unaona? Aligundua kwamba ile simu imenunuliwa, yani ndio alijua kwamba ile simu imetoka kununuliwa. Kwa hiyo na yeye akatake advantage kama polisi. Alitenda haki, yani kwa maana alitumia nafasi yake ya kiupolisi. Akawasimamisha wale vijana. Vijana simameni, njooni. Walipokwenda pale polisi akaanza kuwahoji, mnatokea wapi, hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku akawauliza, hiyo simu mmepata wapi? Vijana akajieleza, basi sisi tumetoka zetu town, tumenunua simu kwa mshikaji huko. Mshikaji gani? Sasa akataka kuwababaisha kwa sababu ya yeye ni askari, akasema bana, mimi nataka risiti ya hii simu. Vinginevyo hapa hamtoki. Labda mtuletee huyu mtu ambaye ameuzia hii simu. Sasa mara nyingi sisi watu wengi tunanunua vitu mikononi, sijui kama tunapata risiti. Kwa hiyo ikawa ni mtihani pale wao kupata risiti. Kwa kweli yule bwana aliwatesa, yani aliwatesa maana ilikuwa mida ya mchana na wanadai mida ya asubuhi saa 5:05, lakini walikaa naye yule bwana aliwatesa pale mpaka saa 10, kitu kama saa 10, 11 ndio akawaruhusu. Tena alivyowaruhusu wanavyodai kwamba walimpa chochote kitu. Si unanielewa? Sasa hapa kwa haraka haraka ndio tukasema kweli polisi alifanya kazi yake cause alikuwa anataka risiti. Lakini mwisho wa siku akaja kuchukua rushwa. Umeona, akaja kuchukua pesa ndio akawaruhusu. Sasa hapa manake hakufanya kazi yake vizuri. Kama alikuwa anataka kazi yake iende vizuri, manake either wale vijana wangebaki pale mpaka ipatikane risiti ama simu ibaki aje mwenyewe, yani vitu kama hivyo. Lakini yeye mwisho wa siku aliamua kuchukua rushwa wale vijana waende. Sasa ndio maana nikasema usitumie madaraka yako vibaya kwa nafasi yako yoyote. Sasa ndio maana nikazungumzia polisi kwa sababu hiki kisa kinahusu polisi. Huyu bwana, wale mabwana wakatoka, lakini unajua wameumia kutoka saa 5 mpaka saa 10, si 11 huko hawajakula, lakini pia wakachomolewa pesa. Kumbe yule bwana ilimuuma. Sawa, mzee akaweka moyoni, akarudi nyumbani zao, wakarudi nyumbani kwao, akasimulia kisa kile na nini. Basi ikawa imepita hivyo. Mwisho wa siku yule kijana bwana akasoma, akapata nafasi ya kwenda jeshini. Yaani akaenda kuwa na jeshi la wananchi wa Zambia, jeshi la Zambia. Na bahati nzuri alikuwa na kijielimu elimu, yani kwamba aliendelea kidogo kimasomo kule, akawa officer. Umeona bwana, akawa officer. Sasa kipindi anarudi, tuko pale tumeshakuwa wenyeji pale kwao. Kweli bwana, siku tumekaa pale, maki tulikuwa tunasikia sikia tu kaka fulani, kaka fulani yuko huko, yani wanazungumzia vitu kama hivyo. Mara yule bwana akawa amerudi kutoka huko jeshini, yani ameshafuzu si mafunzo ama na nini, amerudi nyumbani pale na makombati yake, wamempokea kwa shangwe na nini. Lakini huwezi amini yule bwana, kitu cha kwanza ambacho alichokumbuka yeye, asema jamani, mimi nimerudi, lakini sasa nimeshapangiwa na kituo, nimekuja hapa nipumzike mwezi, sijui ni mwezi, alafu ndio nikaanze kazi, nikaripoti kituo gani sijui kwao huko Zambia. Na mimi sipajui vizuri, lakini nimeshapa sawa, walitaja na jina lakini sipajui, sipakumbuki. Kwa hiyo asema haina shida, mtoto wetu karibu. Akasema kwa hiyo mimi bwana, kuna mambo nataka niyafanye. Mambo gani? Akasema bwana, kwanza akamuuliza bwana mdogo, bwana kile kituo cha nini pale bado kipo? Ambia kipo. Kuna yule askari alitufanya ubaya siku yupo? Ambia yule yupo, yule yupo. Unaona? Basi nataka twende. Uwezi amini jamaa bwana, muda umekwenda muda mrefu. Akafika pale wakamkuta kweli yule kijana, yule jamaa yule afande pale. Bwana habari zenu. Mzee kavaa combat zake. Na wale kwa sababu yule alikuwa na cheo kidogo, huyu mwenzake ana cheo kikubwa. Ikabidi amuulize, bwana kijana, unanikumbuka mimi mzee, unanikumbuka? Yule bwana askari ameshasahau, unaona ni muda mrefu, kama alishafanya huo uadui ni muda mrefu amesahau. Bwana sikukumbuki ofisa, hebu nikumbushe vizuri. Ambia sasa mimi nataka nikukumbushe kwanza upige magoti. Yani akaanza kumpa adhabu yani. Sasa unajua mambo ya jeshi, unajua ilitoka sijui adhabu ama ni vipi. Yani naona walipishana pishana kauli. Sasa na yeye akatumia cheo chake pale kumsulubu mshikaji. Kweli na inasemekana alikuja kumkumbusha, ambia bwana, lakini kumkumbusha baadaye amemsulubu kweli kweli. Yani alitaka tu nafasi ya mjibu tu kidogo, yani amjibu jeuri tu kidogo. Yani askari kwa alijibu, aliteleza kwa sababu alijua ni bosi wake, lakini aliteleza. Nadhani alimuuliza swali la kizushi tu ambalo linaweza likampandikisha mtu. Yule afande alivyopaniki na huyu naye akapaniki zaidi, sasa akaanza kumsulubu. Akamsulubu pale pale kituoni, akamsulubu sana sana. Mwisho wa siku akamwita pembeni, yani akamwita pale ofisini na maafande wenzake pale, akamwambia wewe Kuna siku moja ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, yani akamkumbusha yale ya zamani. Kweli afande akakumbuka. Kukumbuka pale itabidi tena akaanza kuomba radhi na nini na nini, umeona? Walipomaliza shughuli yao wale jamaa wakarudi zao nyumbani. Sasa ndio wakaja kutuhadithia haya yote, kwa sababu mimi sikuwepo hapo, lakini walikuja kuhadithia mambo ambayo yametokea kule. Lakini teki yangu ni kwamba unaona yule bwana ameenda kulipiza kisasi. Ameenda kulipiza kisasi kwa maana sasa yule bwana ana cheo kikubwa kuliko huyu polisi ambaye alimfanyia ubaya kipindi hicho. Hapa haina maana kwamba polisi wasifanye kazi zao, wafanye tu kazi zao, lakini wafanye kazi kwa weledi, wafanye kazi zao kwa sio kwa kuonea. Unaona kama yule bwana alimuonea kweli, amekula rushwa. Na aliwaweka kuanzia saa 5 mpaka saa 11, si saa 10. Sasa jamaa kile kitu kimekuwa moyoni. Sasa haya mambo huenda yanatokea sehemu nyingi sana. Leo unaweza ukawa ni polisi ama ni mtu una nguvu, unatumia nguvu yako vibaya kunidhulumu. Kuna siku na mimi nitapanda, unaona nitapanda. Unajua napolipiza kisasi, silipizi kisasi kwa kile kiwango cha wewe ulichonifanyia. Mimi nafanya zaidi ya pale ili kukukomesha. Unaona kama huyu polisi aliaibika, alidhalilika kweli. Maana yake anafanywa vitu hata raia wanaona, na kuna watu pale inawezekana aliwafanyia ubaya wamefurahia. Sasa mimi nakumbusha tu kibinadamu, sio polisi peke yake. Hata wewe binadamu una nguvu. Kuna watu wale wabeba vyuma, wanabeba vyuma kwa ajili ya kupiga wenzao. Wanajifundisha ngumi kwa ajili ya kupiga wenzao. Yaani mtu anafanya jambo kwa ajili, sio kwa ajili ya kujilinda ama kufanya vitu kupinga dhuluma, lakini yeye anajifundisha kitu kwa ajili ya kuonea wengine. Ndio ambao nawazungumzia hapa. Ndugu yangu, hata kama una train ngumi, I mean boxing ama una train karate na nini, basi train hivyo vitu kwa ajili ya self defense ama kwa ajili ya kuhurumia wengine. Yaani kuwatetea, uwe mtetezi, si uwe muonevu kwa hiyo taaluma yako. Kwa sababu iko siku leo unanipiga mimi mnyonge, kuna siku mimi unyonge wangu utaisha, nitakuwa mkubwa zaidi yako, nitakufanya vile ninavyotaka mimi ama ninavyojua. Sasa ndugu zangu, hiki kisa kina mafunzo ndani yake. Hapa kimelenga kati ya polisi, yani kati ya polisi na yule mwanajeshi, ama wote ni askari. Lakini haya mambo yanatokea hata katika maisha ya kawaida, watu kuoneana kwa sababu ya nafasi. Sasa ndugu yangu, kwanza leo ujifunze, kama una nafasi yoyote, basi itendee haki nafasi yako kuliko kufanya mambo tofauti na taaluma yako. Naomba muzingatie kwa sababu ya mambo yana maana sana. Basi niwatakie Mungu awatangulie kila laheri. Asante sana.